Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba'd. Watukufu wa Islamu, kama alivyozungumza Mwalimu Ababi, sisi ni baadhi ya walimu ambao tuko Dar es Salaam hapa, tuna umoja wetu ambao kwa jina unaitwa Al Khayriyyah. Umoja huu ni walimu ambao wanasibika na Sheikh Muhammad bin Ayub. Kwa hiyo awe ni Wazaharau, awe ni Watamta, awe ni Washamsia, wahalu majara, anakaribishwa katika umoja wetu huu. Tumekuja hapa kutoa pole kwa msiba wa imamu wetu, shekhe letu Sheikh Muhammad Yahya Masemo. Ni mzee wetu, ni shekhe letu, ni imamu wetu. Na pole yetu si kutoa pesa, maana tumezoea pia kule kutoa pole pia labda tuje na hela hapa za maana. Hapana, tumekuja kufanya dua ya kuhitimisha Qur'ani juzuu 30. Tangia saa 5 tumekuwa hapo mpaka saa 6:30. Kwa hivyo jambo ni letu, shekhe ni wetu, ni imamu wetu, tukaamua na sisi tuje tushiriki katika upande huu. Jengine nitawasimamisha pia hawa wanajumuiya muwaone ambao nao katika sehemu mbalimbali. Nitaanza na katibu mkuu wa jumuiya ambaye ni Ustadhi Shime, yuko pale Ubungo Masjidi Msewe, ni imamu mkuu, lakini pia ni mkurugenzi mkuu wa Shime Online TV, naye ni huyu bwana aliyesimama hapo. Ningependa pia atoe salamu.
Siwezi kutoa salamu.
Haya, nafikiri ni huyu jamaa hapa anayerekodi. Huyu ni mwalimu lakini ni imamu. Na mwingine ni naibu katibu ambaye ni Mwalimu Musa Lela, yeye yuko Mbezi, naye ni imamu na ni mwalimu wa madrasa, lakini pia ni mkurugenzi wa Abu Othman TV. Nafikiri ilipofunguliwa huu msikiti hapa, anayo rekodi ya mzee wetu imamu mkuu pamoja na shekhe wa wilaya hii ya Ubungo, Shekhe Kidege, ndio hivyo Maulidi Kidege, yeye pia alikuwepo. Mwalimu Abu Othman TV, naomba usimame. Huyu ndo mkurugenzi mkuu. Wa alaikum salaam wa barakatuh. Wengine wanaofuata ni walimu na ni maimamu pia katika mji wa Islamu. Mweka hazina wetu mkuu ambaye ni Mwalimu Yahaya, tunaomba usimame, yuko Chanika. Mwalimu Yahaya huyu yuko Chanika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh. Mwingine ni Ustadh Rashid Muhammad Kasim, yeye ni mwalimu na ni imamu mkuu Kigamboni, naomba usimame.
Assalamu alaikum.
Mwingine ni Mwalimu Shaha Abdi ambaye naye yuko kule Kigamboni, ni mwalimu wa madrasa. Mwalimu, naomba usimame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwingine ni Mwalimu Abasi, yeye yuko Chanika, na yeye naye alhamdulillah sasa hivi anatarajia kusimamisha ujenzi wa msikiti, wameshaanza kuzungusha mabati. Kwa hivyo huenda naye akawa imamu mkuu katika msikiti huo, lakini pia ni mwalimu wa madrasa. Naomba usimame mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwingine ni Ustadhi Salum Zaharani, Ustadhi Boy, yeye yuko Kigamboni Cheka. Mwalimu, naomba usimame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bahati nzuri pia ni mwalimu wa sekondari shule ya Juhudi pale Gongo la Mboto. Mwingine ni Ibn Sheikh, ni mtoto wa Naibul Mudiri pale Shamsia Tanga, ambaye ni Ustadh Ahmad Baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yeye yuko ana miji miwili huyu bwana, sawa Yuko Buguruni na wapi? Masjidi Ngazija. Ni imamu nayo Masjidi Ngazija. Mimi niliyesimama ndio mwenyekiti wa jumuiya, kwa jina naitwa Ali Twahir Muhammad Elefu, ni mwalimu wa madrasa. Sasa baada ya utambulisho huo Segerea, mimi niko Segerea. Baada ya utambulisho huu wa jumuiya, ningependa tupate watu wawili watupatie faida, lakini mtu wa mwisho katika utambulisho ni imamu wa masjidi hii ambaye Jida, Ustadhi Abadi. Sawa, naye ni mwalimu wa madrasa, nafikiri wote mnamjua hapa, ni mwenyeji wenu au ndio mwenyeji wetu. Sawa? Nafikiri tumekamilika, na wengine baadhi yetu pia hapa hawapo, wametoa udhuru, hawakuwepo leo hapa kwenye dua hiyo, lakini inshallah tutakuwa nao siku nyingine, Mungu akipenda inshallah. Baada ya hapo tupate walimu wawili walau dakika 5 tu, sawa, ili watukumbushe maneno ambayo Mwenyezi Mungu ameyazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama watufikishie sisi Waislamu. Na nitaanza na Mwalimu Bui, dakika 5.